Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zimefanywa upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuweza kusikia. Mwandaaji na msimuliaji wa leo naitwa Manyanya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook na Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria, na usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kujua simulizi mbalimbali pamoja na mwendelezo wa simulizi hii ya leo. Siku ya leo nakuletea simulizi nzuri kabisa katika sehemu ya 6. Simulizi ya Binti Anna Malkia wa Tatu wa Kuzimu au Gamboshi. Katika simulizi nzuri kabisa Binti Anna Malkia wa Tatu wa Kuzimu, kwenye sehemu ya 5 tulishia pale ambapo Binti Anna akiwa Gamboshi, mfalme mkuu wa eneo hilo alimwambia, una nguvu sana, hivyo huwezi kufanywa chochote kwa maana nguvu yako ni kubwa mno, ambapo ukikaa zaidi ya miaka 5 utaharibu uchawi wa mahali hapa kwa maana ya Gamboshi, kwani una nguvu ya kimungu ambayo inafanya kazi ndani yako na sio ya kuzimu kama unavyodhani. Mfalme wa Gamboshi alimsihi sana kuondoka katika eneo hilo, kwani kilichompelekea ni kutafuta nguvu ya kumua mtoto wa mchungaji wake mahala ambako alikuwa anasali, moja ya kanisa lililoko wilayani Nzega mkoani Tabora, ambapo yeye ni mtoto pekee wa wazee wa kanisa hilo ambalo hudumu kwa miaka mingi. Lengo lake ilikuwa ni kuwa malkia wa kwanza wa kuzimu, lakini sharti ambalo alipewa ni kumuua mtoto huyo. Wacha sasa tuendelee katika sehemu ya 6 ya simulizi nzuri kabisa Binti Anna Malkia wa Tatu wa Kuzimu. Baada ya kuombwa kuondoka mahali pale, alimsihi sana mfalme abaki. Lengo na kusudi ni kuweza kuokoa wale watu ambao aliweza kwenda nao kule Gamboshi, ambao ni mzee Masunga na mtoto mdogo aliyejulikana kwa jina la Chiza, kwa ajili ya kufanikiwa kuwatoa huko Gamboshi. Akiwa ananihadithia, Binti Anna alidai kuwa mfalme mkuu wa Gamboshi ndipo akampigia magoti na kugalagala kwenye miguu yake, huku akimsihi aondoke mahali pale, kwa maana ya kwamba endapo akiendelea kubaki mahali pale, kutokana nguvu yake kubwa kimungu alionayo itaharibu himaya ya Gamboshi ambayo ina muunganiko na uchawi au Freemasoni wa mataifa nje, kwa maana ya Nigeria, Benini, Marekani na mataifa kadhaa ya Ulaya. Mfalme mkuu wa Gamboshi alizidi kutoa maneno kuhuzunisha juu ya uwepo wake mahali pale, ambapo alimwambia mpaka sasa umeharibu lango la kuingilia la Gamboshi la kichawi, kutokana na nguvu ya kimungu iliyomo ndani ya Binti Anna, malkia watatu wa kuzimu, na ameunguza moja ya hirizi muhimu katika lango hilo wakati unaingia. Hayo ni maneno ambayo aliweza kumweleza mfalme wa Gamboshi. Akiwa ananihadithia, aliniambia kuwa Manyanya, maisha ya Gamboshi ni magumu sana, kwa maana ya watu walioko kule ni watumwa na wanafanya kazi usiku na mchana, na hakuna kulala na huwezi jua usiku au mchana, kwani kuna mwanga wa ajabu ambao unamulika huko masaa 24. Kutokana kubembelezwa kwa muda wa masaa 2, ndipo akamwambia mfalme kuwa naomba unipe muda kujifikiria kama naweza kuondoka sasa hivi au nitabaki huku Gamboshi. Baada ya kupita siku moja, Binti Anna malkia watatu wa kuzimu ndipo akamfuata mfalme na kumwambia kuwa sasa kama mimi nitaondoka, je, hawa ndugu zangu wawili ambao nilikuja nao, kwa maana mzee Masunga na mtoto Chiza, hatima yao itakuwaje? Na kule duniani washazika tayari, na mimi nataka kuondoka nao. Kauli hiyo ilimfanya mfalme mkuu wa Gamboshi kumwambia kuwa hawa kama ambavyo unajua tayari ni viongozi, na sharti letu moja akifika hapa haruhusiwi kuondoka, na tayari umepigwa chapa ya huku Gamboshi katika mikono yao ya kulia. Hivyo hawa naomba utuachie, kwa maana wanatusaidia kazi za huku kichawi, kutokana na nyota za kukubalika kutumika kuua watu. Baada ya maelezo hayo, Binti Anna malkia watatu wa kuzimu ndipo akamjibu kuwa kama iwezekani ni bora na mimi nibaki huku, siwezi kuondoka bila hawa.
Hali hiyo iliibua mabishano makali kati ya wasaidizi wa mfalme na mfalme kwa kumwambia kuwa kwa nini binti mdogo anataka kukuendesha wakati wewe ni mkuu, hajui hadhi na thamani yako huku Gamboshi. Ndipo mfalme akaagiza kichawi likaja lijitu likubwa ambalo muonekano wake haueleweki kabisa na kuachana chana wale wasaidizi wake, kwani hakutaka hiyo siri waiongee hadharani, kwa maana walimdhalilisha kutokana na kitendo cha yeye kumwogopa binti Ana ambaye wengi wao hawakujua kilichomo ndani yake ni cha kimungu. Binti Ana aliniambia kwa baada ya kuona kitendo hicho, ndipo akazidi kukaza na kulazimisha aweze kuondoka na wenzake ili warudi duniani. Lakini mfalme alianza kumtajia moja sharti la huku, mtu akishakuwa kiongozi kama hawezi rudi duniani, hivyo alimwomba aondoke peke yake. Kama unakumbuka, mfalme alimwambia binti Ana kuwa wewe una nguvu ya kimungu, hivyo siwezi kukudhuru kwa chochote. Hivyo akikumbuka nguvu alionayo anacheka moyoni mwake na kutaka kujifunza mengi yaliyoko Gamboshi. Binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu alinihadithia kuwa usiku uliofuata aliona namna ambavyo wanatoa hafla ya misukule ambayo ilikatwa ulimi hivi imefanya kazi kwa muda mrefu, nimezeeka, ambapo ilichomwa kwa pamoja, huku mmoja wa kiongozi ambaye alisimamia zoezi hilo la kuchoma alikuwa mzee Masunga ambaye alitakiwa kurudi pamoja duniani, ambapo alimfuata na kumuuliza mzee Masunga, mbona hawa mnawachoma moto? Alimwambia kuwa lengo na kusudi kwa kuchoma moto ni kuhakikisha hii misukule roho zake zinabaki hapa Gamboshi, na baada ya muda fulani huibuka kutoka ardhini na kwa mijitu ya ajabu ambayo mionekano yake inakuwa ya ajabu na inatisha na huzidi kuimarisha himaya ya Gamboshi iliyoko mkoani Simiyu wilayani Bariadi. Ndipo usiku uliofuata mfalme mkuu wa Gamboshi alimuita binti Ana malkia tatu wa kuzimu kwa ajili ya kikao, huku ajenda ikiwa ni ile ile ya kutaka aondoke huko. Na cha ajabu alimwambia kuwa dawa ya kumua mtoto wa mchungaji imepatikana, hivyo nakupa hii dawa ili ufanikiwe, ili uweze kupandishwa cheo na kuwa malkia wa kwanza kuzimu kama ambavyo unataka wewe. Ila mfalme alimsisitiza kuwa na kushauri ni bora ukaacha na iye kazi ya uchawi, kwa maana wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Baada ya kusikia hivyo, binti Ana alimwambia mfalme kuwa mimi niko tayari kuondoka, ila lazima nataka nijue sababu ya Gamboshi, lengo lake ni nini hasa. Baada ya hapo nitaondoka, lakini bila hivyo mimi siwezi kuondoka bila kujua siri zenu za huku Gamboshi. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa simulizi nzuri ya binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu, katika sehemu ya sita ndani ya Tanuru la Moto. Masuala ambayo nakuacha nao ni je, alifanikiwa kupewa hizo siri, na vipi kuhusu kuondoka na watu ambao walikuja nao Gamboshi, na ilikuwaje kuhusiana kumuua mtoto wa mchungaji baada ya kupata dawa kutoka kwa mfalme mkuu wa Gamboshi. Hivyo nakusihi usikose katika sehemu ya saba ambao utapata majibu yake yote ya haya maswali. Kumbuka simulizi nzuri kabisa ambayo inaenda kwa jina la Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu au Gamboshi. Ni ya kweli kabisa ambayo ilimtokea Ana ambaye ni alirithishwa uchawi akiwa na umri wa siku kadhaa tangu azaliwe. Lengo na kusudi ilikuwa ni kuepusha kuharibu uchawi wa wazazi wake ambao walikuwa ni wazee wa kanisa wilayani Nzega mkoani Tabora, ambaye kwa sasa ni mtumishi wa Mungu mkubwa kweli kweli akiwa mkoani Tabora. Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi inaitwa Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa wa Binti Ana. Unaweza ukanipata Facebook na Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria, na usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante, uwe na siku njema.